Watu wa Kiambu, harambee! Harambee! Mimi leo nimekuja kujionea kwamba mlima iko pamoja, na nimekuja kuhakikisha kwamba huyu Rigathi Gachagua yeye sio kiongozi wa mlima peke yake. Huyu Rigathi Gachagua ni kiongozi wa kitaifa na anatambulika kutoka kule Western Region, wanamtambua kama kiongozi wetu. Jambo la pili, mimi leo nimesikia hapa viongozi wakisema Ruto ni one term, lakini nataka niwaelezee ni kwa nini tunasema huyu Ruto aende one term. Huyu jamaa yeye amepora pesa ya Kenya, amechukua pesa kwa mifuko ya watu, ameweka kwa banki yake yeye mwenyewe. Huyu jamaa mwaka uliopita mliona aliongeza ushuru, vijana wakapigana, wakauawa, ndio akatoa zile ushuru. Nataka kuambia Wakenya kwamba mwaka huu tena ameongeza ushuru kwa finance bill. We want to give President William Ruto notice kwamba ile finance bill ambaye analeta kwa bunge, sisi kama chama cha DCP tumeweka wataalamu chini. Wiki ijayo tunaenda kuambia Wakenya zile ushuru zote ameficha pale kwa finance bill, anataka kuwapora. Wameweka mpaka ushuru ati mtoto akizaliwa anaanza kulipiwa ushuru kama amezaliwa pale chini. Nyinyi mtakubali hiyo? Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema tunaenda kuangalia ile mali yote amepora, ameuza zile kampani zote za serikali, hata Bomas of Kenya. Bomas of Kenya amepatia Mtaki. Viwanda zote za sukari kule Western Region ameuzia Wahindi, hakuna kiwanda hata moja imebaki. Ndiposa unaona bei ya sukari sasa hivi imepanda, imefika shilingi 200 kwa kilo. So mimi naomba tafadhali mshikilie huyu Riggy G. Mtamshikilia? Wangapi wanasema watashikilia Riggy G?
Asante.
Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Niko na kijana yangu Gitungati, senator wa Nyandarua, Senator John Methu.
Kiambu oye! Hey, hey. Kiambu mumerete inyuothe. Nikisema nataka wacha niwapatie siri. Unajua ile mtu anaitwa William Ruto, yeye anakaa akiangalia ile mkutano tumeenda kama watu wanasemaje. So nikisema harambee, useme wanta mkubwa ndio William Ruto mahali yako State House. Chai ioje kama mwarobaini, sawa sawa. Harambee! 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 William Ruto! William Ruto! Muongo! Muongo! Mwizi! Mkora! Aende asiende! Aende asiende! Watu ya Kiambu, maneno yangu ni mbili haraka sana. Unaona nimetoka mbunge, nimekuja haraka sana mbio. Nimesikia bosa nakuja hapa Kiambu, nimekuja mbio haraka sana kwa sababu nilikuwa nataka nisikie Kiambu vile maneno inachemuka. Mimi nataka niseme hivi, maneno mawili. Leo, Your Excellency, iko kijana mdogo, msichana mdogo, mwaka 23 ameshikwa na William Ruto ati kwa sababu amepeana maoni ya finance bill. Mheshimiwa William Ruto, tunataka tukuulize, si hata ung'ang'ana na wanaume kamili kama Rigathi Gachagua. Wachana na watoto, ng'ang'ana na wanaume wa rika yako kama Rigathi Gachagua. Unajua mimi nashangaa. Ametisha Rigathi Gachagua, ameshindwa. Sasa ameenda kushika msichana miaka 23. Ikifika 2027 atashikwa na shika watoto ya nursery school. Kama ameshindwa na Rigathi Gachagua, ameenda watoto ya 23 years. 2027 atakuwa anashika watoto ya nursery school. Aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, Mheshimiwa William Ruto, wewe unasema sisi tunafanya siasa ya ujinga. Tunataka tujue kati ya sisi na wewe nani anafanya siasa ya ujinga? Ni yeye ama si yeye? Wewe William Ruto, Watu ya Mount Kenya walikuchagua wote, wakakupatia kura milioni 5. Na sasa umeacha watu ya Mount Kenya, umeenda kwa RailaOdinga kutafuta kura 1,500,000. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Wewe William Ruto, wewe unatuambia sisi watu wa Mount Kenya ati sisi ni wa kabila. Tukikuchagua wewe, tulikuwa tunajua wewe unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, na tulijua wewe hapana Mkikuyu kama sio sisi, kama sisi. Kwa hivyo ukisema sisi ni wa kabila, kati ya sisi na wewe nani mjinga? Nani mjinga? Hata tukiangalia, hata tukipima, hata watu ya Kiambu ni waulize. Onawe mugathe hau, onakorwo no twagĩkũrũmagĩrĩra. Maya Ngai William Ruto atwĩrĩte gũtwĩkĩra hurumbarũ, atũrute thĩ na hurumbarũ atũroretie na igũrũ. Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Nĩ ũrimũ kana ti ũrimũ? Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana.
Andũ aitũ nĩ twaiguithania mahĩtia marĩa twekire manene nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene nĩguo twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Rĩu twĩna kĩama gitũ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Ndauga DCP mũkauga sikiza ground. DCP. DCP. Nilisikia hii watu wa Ruto wakisema ati watanyoroshana na sisi. Hao wanafanya mikutano kwa hema, wamelipa watu. Hapa kuna mtu amelipwa hata moja kuja mkutano? Hapa kuna mtu amelipwa? Sisi hatulipi mtu yeyote kuja mkutano. Tunaongea na Wakenya kwa sababu tunawaambia ukweli. Wewe unaweka mkutano kwa hema, unalipa kila mtu shilingi 500 na maharagwe ndio akusikize. Alafu unasema utashindana na sisi. Harambee! Harambee! Nĩtwaiguithania andũ a Kiambu. Nĩ mũkũingata tũkũnia na kunyanĩria rũrĩrĩ.